Naam, ni muhimu sana kufahamu kwamba muhogo ukiwa ndani ya kitumbua mwanamke akaonyesha ishara hizi tano mara ya kwanza, upo na jangili, sio kungwi. Ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utakuwa unafanya mapenzi kwa mwanamke kwa mara ya kwanza, ni muhimu sana kwamba kama utaziona hizi ishara na muhogo upo ndani ya kitumbua, fahamu upo na jangili, sio kungwi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Ishara ya kwanza, unaingiza muhogo kwenye kitumbua akiwa hana habari kama muhogo unaingia. Ndugu yangu, hapo upo na jangili, sio kungwi wa mapenzi. Yaani unapokuwa unaingiza muhogo kwenye kitumbua cha mwanamke alafu huyo mwanamke hana habari kabisa kama muhogo unaingia, fahamu kabisa upo na jangili. Na pia namba mbili, anayetoa maneno ya shombo upo una pampu. Mfano sasa ndo unakufanyaje? Hebu kaza tako mwanaume una pampu kama mdada. Ni muhimu sana kujua kwamba kama utaona hii ishara mwanamke unapokuwa unafanya mapenzi akazungumza kauli kama hizi za shombo shombo, fahamu kabisa upo na jangili, sio kungwi wa mapenzi, kwa sababu majangili huwa na maneno fulani ambayo ya shombo wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Na pia namba tatu, ukimweka staili yoyote anafanya akiwa hana habari kabisa na wewe, wala kutoa miguuni ya mahaba atoi, upo na jangili, sio kungwi wa mapenzi. Yaani kama utakuwa unaingiza muhogo au umemweka katika staili tofauti tofauti au staili ambazo ni ngumu, lakini mwanamke anajiweka katika hizo staili alafu aguni wala halalamiki, nifahamu kabisa kwamba upo na jangili, sio kungwi wa mapenzi. Kwa hiyo kama utaiona hiyo ishara, ni ishara ambayo inaashiria kwamba upo na jangili, sio kungwi wa mapenzi. Na pia ishara nyingine, anayetaka kufanya mambo ambayo yeye ameyazoea ila kwako na misingi ya kitamaduni za Kiafrika sio mambo mema. Mfano kutaka kuingiza kidogo kwenye jicho au kutaka kuingiza muhogo kwenye jicho lake. Ni muhimu sana kujua kwamba kama utaona hii ishara ya kwamba mwanamke unapotaka, yani unapokuwa unafanya mapenzi anataka kujiingiza katika jicho lake au anataka kuweza kukushika katika jicho lako kuweza kuingiza kidole, fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke au umekutana na jangili, sio kungwi wa mapenzi. Kwa hiyo pia ni ishara mojawapo ambayo inaashiria hilo. Na pia ishara nyingine, kutoa sauti za mahaba kwa kulazimisha. Ndugu yangu, upo na jangili, sio kungwi wa mapenzi. Yaani mwanamke kama atatoa sauti za mahaba huku akiwa analazimisha, fahamu kabisa kwamba upo na jangili, sio kungwi. Kutembea na wanaume wengi sio kitatizo. Tatizo unafanya nao mapenzi kivipi? Asilimia kubwa ya wanawake waliotembea na wanaume wengi wamekuwa majangili wa mapenzi kutokana na kuparamiwa na wanaume. Hii ndio huwafanya kuwa majangili wa mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua sababu kubwa ambayo inapatikana au sababu kubwa ambayo inapelekea wanawake kuwa majangili. Pata kitabu, pata video za kutokuwa na nicheki WhatsApp kuna namba 0713728736.